Leo linasema somo letu la leo linasema hatua zangu ndio kukua kwangu kiroho. Hatua zangu ndio kukua kwangu kiroho. Somo letu la leo linasema hatua zangu ndio kukua kwangu kiroho. Haleluya. Tunaona somo hili tutakwenda kuangalia vipengele ambavyo vilivyokuwepo ili tuone Mungu amekwenda kutufundisha nini siku ya leo. Kwanza neno lenyewe hatua. Hatua ndio umfanya mtu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Tukitazama hata sisi tuliofika mbele zake Bwana hapa, kila mmoja mmoja alichukua hatua. Pasipo hatua tusingefika, kwa sababu tumechukua hatua ya kuja kanisani. Kwa nini tumechukua hatua ya kuja kanisani? Tumechukua hatua ya kuja kanisani ni kwa sababu tunamjua yule tuliyemjia kanisani. Haleluya. Na ndio maana leo hii tuko mahali hapa, muda huu tuko mahali hapa. Hii ni hatua, hizi ni hatua katika mtembeo wa mwanadamu. Tunaona kitu chochote usipokichukulia hatua hakiwezi kukuletea matokeo, kwa sababu hatua itakuingiza kwenye utendaji na utendaji ndio utakuletea matokeo, kwa sababu pasipo kuchukua hatua hakuna utendaji, na pasipo utendaji hakuna matokeo. Kumbe tunakuja kuangalia matokeo yanatokana na hatua, ndio yanayosababisha lile jambo ambalo ulioamua kulifanya likuletee matokeo. Haleluya. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano huu katika prosesi za watu katika kuoana. Cha kwanza, unakuta mwanamume anampenda msichana, hawezi akatoka tu moja kwa moja na kukurupuka na kwenda kumwambia bwana, mimi nataka nikuoe, au akasema tayari nishakuoa. Haiwezekani. Kuna process huwa zinafuatwa. Cha kwanza ni kwamba yule mtu anakwenda kujitambulisha katika familia ile juu ya yule binti anayetaka kumuoa, ili yule binti ionekane kabisa ya kwamba huyu kuna process anatarajia kuiingia, ama kuna process anatakiwa kuifikia. Na yule ambaye anayekwenda kujitambulisha pale, ina maana inaweka kizuizi cha mtu mwingine kwenda kujitambulisha, kwa sababu kuna mtu alishajitambulisha. Na katika kujitambulisha kwake, ina maana yule mtu hatagewa majibu juu ya yule binti, juu ya taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe. Na ndio maana tunakuja kuona baada ya majibu ya kukubaliwa ya kwamba sisi kama wazazi ama sisi kama familia tuko tayari kukuozesha binti yetu. Kwa hiyo kinachoendelea ni mipango ya harusi. Watu watakaa vikao, wataangalia nini kinahitajika, Gharama ni kitu gani? Kama ni ukumbi, watu wataenda watakodi ukumbi. Kwa nini? Kuna jambo wanalitarajia. Kwa hiyo wanakuwa wanatembea katika hatua ili wafikie kile walichokikusudia. Haleluya. Mwisho wa siku, baada ya vikao, itapangwa tarehe ya harusi. Na inapopangwa tarehe ya harusi, ina maana tarehe ile ya harusi kila mmoja mmoja ataisubiria. Kwanza, kati ya hao wanandoa wawili, kila mmoja anatamani ile siku aifikie. Pia na hata hawa ambao kama ni ndugu, familia, wanatamani siku ile ifikie. Kama ni kadi zitatembea, waliokuwa vijijini wapi huko huko wataitwa, wataambiwa na watafika. Kwa nini watafika? Ni kwa sababu kuna jambo anakwenda kulitimiza. Haleluya. Mwisho wa siku, ina maana siku ya tukio, tunaona watu wanakusanyika, ni kwamba kile kilele cha lile jambo ndo linakwenda kufikia tamati. Watu hukusanyika, na baada ya kukusanyika, ina maana kusanyiko lile lote linalofanyika pale ni kwa ajili ya jambo hili moja, ni kwa ajili ya ndoa peke yake, kwa sababu siku hiyo hakutakuwa na kitu kingine, ila kitakachokwenda kuangaliwa ni ile ndoa, kwa sababu ni siku ambayo ilipangwa. Lakini tunaona hadi ndoa inakamilika, kuna hatua ambazo zilifanyeje? Zilichukuliwa. Kuna hatua zilichukuliwa ili jambo ambalo lililokusudiwa likapate kufanyeje? Likapate kutimia. Haleluya, haleluya. Na kweli siku hiyo ya harusi watu wataoana, yani bibi harusi na bwana harusi. Mfungishaji ndoa atasimama, atafungisha ndoa. Ina maana atakapofungisha ndoa, ina maana kwamba wale wamekuwa halali kuwa mke na mume. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kile walichokikusudia siku hiyo ndo kimefikia tamati. Ina maana baada ya ndoa, baada ya kufungishwa pale ndoa, wanakwenda kuanza maisha mapya. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa nini nimetolea mfano huu? Nimetolea mfano huu kwa sababu sisi katika maisha yetu ya kiroho hatuwezi kumfikia Bwana kabla hatujaokoka. Ili tumfikie Bwana ni lazima tumkabidhi Yesu maisha yetu. Ni lazima tuokoke. Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho kinakutambulisha ya kwamba wewe umempokea Bwana. Sasa tunakuja kuangalia kuokoka ni jambo moja, kuishi wokovu ni jambo la pili. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuokoka peke yake hakukuingizi wewe mbinguni, wala hakuniingizi mimi mbinguni, wala kanisa aliendi mbinguni kwa sababu wote wameokoka. Haleluya. Tunakwenda mbinguni kwa sababu ya kuishi wokovu. Tunakwenda mbinguni kwa sababu ya kuishi wokovu. Kwa sababu pasipo kuishi wokovu hatuwezi kwenda mbinguni. Tutabaki na jina tumeokoka, na lile jina la sisi tumeokoka halitatusaidia.
Bali kitakachotusaidia sisi ni zile hatua ambazo zinazofanya hadi wokovu ukamilike. Kwa sababu hadi wokovu ukamilike ndani ya mtu kuna hatua za kufuatwa. Wokovu una kanuni, una sheria. Wokovu una kanuni na sheria. Sasa na ndio maana tukasema kwamba kanuni na sheria ina maana kwamba ni lazima uzifuate, na ndio tunasema kwamba hatua zangu ndio kukua kwangu kiroho. Siwezi kukua kiroho kama sijakaa katika kanuni. Siwezi kukua kiroho kama siwezi kuishi zile sheria. Siwezi kukua kiroho kama siutendei haki wokovu. Haleluya. Ili nikuwe kiroho, ina maana lazima niutendee haki wokovu kama unavyotakiwa, kwa sababu nisipoutendea haki wokovu ama nisipokaa katika kanuni za wokovu, mimi si kitu mbele za Mungu. Nitabaki na jina ambalo halitanipeleka kokote, halitanisaidia wala halitanifikisha kokote. Kumbe kinachonifikisha na kuonekana ya kwamba mimi nimeokoka, hata lile vazi la uokovu nitakopita barabarani watu watasema huyu nimeokoka, ni kwamba zile kanuni na sheria zake nitakavyozitendea kazi. Haleluya. Zile hatua nitakazozichukua juu ya kuishi wokovu, ndio watu wataona na kujua ya kwamba huyu ameokoka. Kwa sababu ninapovaa lile vazi la kanuni na sheria, ina maana mimi sihitaji kuongea wala sihitaji kujionyesha, ila mtu anayekuona anajua huyu ameokoka. Kwa sababu gani? Ni yale matendo, yale maisha unayoishi, yale maisha yako unayoishi, zile kanuni unazotembea nazo, kule kujitenga na uovu, kule kuto kutenda mabaya, kuna kufanya ulivae lile vazi la uokovu na uonekane ya kwamba wewe unauishi wokovu. Haleluya. Tunasema hapa kila aliyefanikiwa duniani kuna hatua alizichukua, na hizo hatua alizozichukua ndio zimemfikisha hapo halipo leo. Haleluya. Tunaona kila aliyefanikiwa, tukiangalia hata katika ulimwengu wa damu na nyama, tunaona hata waliofanikiwa walichukua hatua katika hicho walichokusudia kukifanya. Mpaka hii leo sisi tunaona na kusema ya kwamba wamefanikiwa, ni kwamba walichukua hatua. Na ndio maana hata tukagewa hili somo ya kusema ya kwamba hatua zangu ndio kukua kwangu mimi kiroho. Pasipo kuchukua hatua mimi siwezi kutembea, pasipo kuchukua hatua mimi siwezi kusimama. Kwa sababu gani? Nitakuwa ni kama mti uliodumaa. Mti uliodumaa hauwezi kuzaa matunda, hauwezi kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Haleluya. Tunasema kati ya huyo mtu kuna msingi, kuna kitu alikisikia ama kuna jambo aliliona. Kuna kusikia au kuna kuona. Baada ya kusikia akachukua hatua ya kutendea kazi. Na ndio maana hata sisi katika wokovu tunaambiwa mtu anapookoka inabidi afundishwe, hakae kwenye mafundisho, hajue kanuni, hajue sheria, ili ziwe mwongozo katika maisha yake.
Na kanuni na sheria zinamfanya mtu huyu haweze kujisimamia mwenyewe, kwa sababu si kusema ya kwamba Jumapili tu nitakapokwenda kanisani, nitakapoombewa na mchungaji ndio imekwisha. Hapana. Tunaona hata kile ambacho ulichofundishwa unatakiwa ukichukulia hatua. Kwa nini? Ni lazima ukipitie yale mafundisho ambayo uliofundishwa siku hiyo, ni lazima uyapitie, uyarudie. Utakapoyapitia na kuyarudia, ina maana katika maisha yako unajitengenezea kitu anaita nidhamu binafsi. Ile nidhamu binafsi ndio inayomtoa mtu kutoka sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Yaani aisubiri ya kwamba hadi wewe uambiwe, hadi wewe ukumbushwe. Hapana. Hiyo nidhamu binafsi ni hatua ya mtu. Unapokuwa na nidhamu binafsi ya kujitengenezea taratibu katika maisha yako, kwenye kila unachokisoma ama kwenye kila unachoambiwa na mtumishi wa Mungu juu ya maisha yako na kukifanyia kazi, utaona kuna mwanga mbele yako unaonekana. Hata kama palikuwa pana ugumu, utaona wepesi unapatikana. Kwa sababu gani? Nidhamu binafsi humfanya mtu achukue hatua. Haleluya, haleluya kanisa. Tunaona kila aliyefanikiwa ana historia yake. Kila aliyefanikiwa ana historia yake ya mapito yake. Kuna njia alipita, kuna njia alipitishwa katika maisha yake. Haleluya. Tunaona kila aliyefanikiwa ana ushuhuda. Ushuhuda huu unamdhihirisha katika yale mapito aliyopita. Na ushuhuda huu unapokuwa ndani ya mtu, ushuhuda huu huweza kumjenga mtu mwingine. Kwa sababu gani? Ule ushuhuda, yale mapito uliopitia wewe yanakuwa na nguvu na uweza kwa mtu utakapoyahadisia ama utakaposhuhudia, kwa sababu yamebeba ukweli halisia katika maisha yako. Kwa hiyo hata lile neno utakapolitamka au ule ushuhuda utakaoutoa, mtu mwingine atakaousikia, una uwezo wa kumnyanyua sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine, kwa sababu wewe uliupitia. Haleluya! Na ndio maana tunasema ya kwamba huwezi kuongea kitu ambacho wewe haukiishi. Haleluya. Tunajua ya kwamba kile ambacho wewe haukiishi hauwezi kukiachia kwa mwenzako, kwa sababu kinakuwa hakina nguvu. Ni kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ukiishi hakiwezi kuwa na nguvu kwa mwenzako. Ili kiwe na nguvu, ina maana wewe mwenyewe ukiishi. Na ndio maana hata ushuhuda ambao wewe ulioupitia mwingine akiusikia unakuwa na nguvu ndani yake. Unaweza ukamtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine, ni kwa sababu wewe uliupitia, ni maisha yako halisi. Haleluya! Kwa hiyo una uwezo wa kumhamisha mtu sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Haleluya, haleluya. Tukitazama hata hapa tulipo, kwa mfano, hata hili leo kanisa lisingekuwa kanisa kama hatua zisingechukuliwa. Tumeona kuna hatua zilichukuliwa mpaka leo tunaabudu mahali hapa. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Kile kilichosikiwa halichokisikia ama kile halichoambiwa mtu hakikifanyia kazi huleta matokeo. Hakikifanyia kazi lakini katika misingi ile ile ya kimungu huleta matokeo.
Haleluya. Twende tukaangalie Mwanzo 1 ule mstari wa kwanza, tutakwenda kuangalia hadi mstari wa 5. Kumbe tunakwenda kujua na kujifunza ya kwamba sisi sio wa kwanza katika kuchukua hatua. Tumeona Mungu mwenyewe alichukua hatua katika utendaji wake. Mungu alichukua hatua katika uumbaji wake. Zile ni hatua na tunaona matokeo. Kumbe chochote tutakachokichukulia hatua kinaweza kikatuletea matokeo. Haleluya. Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Haleluya, haleluya. Tunakuja kuona ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi ziliumbwa. Haijajulikana ya kwamba zilichukua muda gani mpaka Mungu akaja kuumba vitu vingine. Katika Biblia hatujaona. Haleluya. Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili unasema, nayo nchi ilikuwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Haleluya. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tunaona nchi hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwenye ukiwa na kwenye utupu ina maana ya kwamba hakuna kitu. Pasipokuwa na kitu pana ukiwa, huo ni utupu. Kwenye utupu hakuna chochote. Haleluya. Na ndio maana hapa Mungu anasema katika mstari wa pili, naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Haleluya. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia katika vilindi vya maji ni kwa sababu tuliona pale palikuwa utupu, hapana kitu. Ndipo tutapokwenda kuangalia kwenye hiyo hiyo Yeremia 4 mstari wa 23. Tuone anasema nini. Yeremia 4 mstari wa 23. Yeremia 4 mstari wa 23. Yeremia 4 mstari wa 23.
Nayo inasema, naliangalia nchi, tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Yeremia 4:23. Yeremia 4:23. Anasema naliziangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Haleluya. Mungu aliona, halitambua. Na ndio maana tunakwenda kuangalia. Haliangalia dunia, haliona haikuwa na kitu. Na ndio maana hata akasema hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi. Akusema kama kuna chochote kiliumbwa baada ya hapo. Na kumbe baada ya hapo kuumba mbingu na nchi hakukuwa na kitu chochote. Na ndio maana hata hapa kwenye hii Yeremia 4:23 anasema naliangalia nchi na tazama ilikuwa haina kitu. Naliangalia nchi na tazama ilikuwa haina watu. Naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Haleluya. Tunakwenda kuangalia kwenye hiyo Mwanzo 3, baada ya Mungu kutulia katika vilindi vya maji. Baada ya Mungu kutulia katika vilindi vya maji, tumeona hii Mwanzo 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 3, Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Tumeona Mungu halitulia kwenye vilindi vya maji, na alivyotulia pale hakikufanyika kitu. Halitulia, haliona, haliangalia, haliona nchi ilikuwa haina kitu. Haliona kwamba mbingu hazina nuru. Na ndio maana tunaona kwenye Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu anachukua hatua baada ya kuona, anatamka, anasema. Ile Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru na ikawa. Tumeona nini? Tunajifunza nini? Mungu, tunajifunza kwa Mungu kwa kuchukua hatua, kwa sababu Mungu baada ya kuona alichukua hatua, akatamka ikawa. Alitamka kile kile alichokikusudia na kikawa. Haleluya, haleluya. Mstari wa 4 anasema akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Baada ya Mungu kutamka iwe nuru, ikawa nuru. Tumeona katika mstari wa 4 anasema, Mwanzo 1 mstari wa 4, Mungu anasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza.
Pale mwanzo tuliona kwamba kwenye vilindi vya maji kulikuwa kuna giza, kulikuwa kuna giza.